Chomoza, a hub of hope.
Kama ambavyo Jimmy amesema, niko na mchungaji mtumishi wa Mungu Daniel Mgogo ambaye asubuhi ya leo tuko naye ndani ya Chomoza ya Clouds TV. Mungu ametupa neema ya kuwa naye. Kwetu ni heshima na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina.
Katika siku ambazo nimefurahi leo ni moja wapo.
Ndio.
Nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe.
Amina.
Na nimeshika mkono wako pia kwa sababu unajua juzi kati tu ulishikana na rais hapa. Kwa hiyo bado una upako ule uwepo wa mkono wa Ikulu.
Waikuru. Waikuru.
Ulijisikiaje kwanza ulipoitwa kwenye ile shughuli?
Nilisikia vizuri. Unajua katikati ya wachungaji wengi, wewe ukiitwa kuwa miongoni mwa wachache ni baraka, ni baraka. Kwa hiyo nilisikia baraka sana, nilisikia baraka. Na Jimmy alinitania akasema, je, hukutetemeka miguu? Hapana, rais ni baba yetu, huwezi kutetemeka mbele ya baba.
Ndio.
Nilijisikia tu furaha na amani, kwa hiyo hakukuwa na shida kabisa.
Mchungaji Daniel Mgogo, wewe mtu anataka kukufahamu, unawezaje kumuelezea kwa kifupi wewe ni nani, uko wapi? Yani ili tukufahamu. Maana sasa tukiona tule clip huwa tunafurahi sana, lakini sasa yani huyu jamaa natamani kumjua huyu, lakini kuta ndo haumjui sasa.
Huyo Mgogo mwenyewe.
Leo kuna nafasi sasa.
Ndio, Mgogo huyu Daniel Mgogo huyu ni mtoto wa mzee mmoja anaitwa Andendekise Mgogo. Yes, Andendekise Mgogo.
Andendekise.
Labda kabla sijajiweka vizuri hapo, kuna swali moja ambalo watu wamekuwa wakijiuliza kuhusu mimi, hasa jina Mgogo.
Mbeya moja.
Maana watu wanajua Mgogo ni kabila. Sasa inakuwaje Mgogo ni jina la mtu?
Ni mtu.
Lakini kiukweli ni kwamba wanasema kwa sababu sikuweko. Wanasema asili yetu sisi ni watu wa Dodoma.
Asilia kabisa.
Asilia kabisa ni watu wa Dodoma, yaani manyanya wa manyanya wa miaka hiyo walitawanyika hapo, wakaenda Iringa, wakapitiliza, wakaenda Mbeya, wakavuka mpaka Malawi, baadaye wakarudi wakaweka makazi yao hapo Rungwe hapo.
Okay.
Sasa wanasema wale babu zetu wakawa wanajitambulisha, yani kwa watu, mimi Mgogo mimi. Kwa hata wakiwa kilabuni wanakunywa pombe wanasema leta pombe ninywe, mimi Mgogo mimi, mimi Mgogo mimi. Na majina mengi ya Kinyakyusa yanaanza na utani. Yaani wewe wakikutania wajukuu zako wataitwa kwa jina hilo la utani.
Ndio kwa jina lako.
Kwa ndio ikawa moja kwa moja Mgogo, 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 Mgogo. Kwa ndio limetoka hapo. Lakini kwa sasa najulikana kama Mnyakyusa kwa sababu na majina pia ya Kinyakyusa. Kama unavyojua pale Rungwe pana mchanganyiko wa makabila mbalimbali. Na kwa hiyo yale mengine yaliyoingia miaka hiyo wote tumeingia kwenye ukoo wa kina Mwakyusa. Kwa sababu ya ukarimu wa yule mama Kyusa aliyewakarimu wazungu. Kwa hiyo wazungu walipowauliza watoto, nyewe watoto wa nani? Wa Kyusa. Wakaongea kwa Kinyakyusa, tule Wanyakyusa, yani watoto wa Kyusa. Kwa hiyo wazungu wakasema kumbe wanaokaa hapa wote ni Wanyakyusa. Wasijue Kyusa ni kabila la ni ukoo wa mtu.
Mko.
Walikuwepo Wanya Mwakalambile, Mwakarobo, Mwankuse, Mwanani. Kwa hiyo tukaingia hapo kwenye ukarimu wa huyo mama, ndio maana pale wote tunaitwa Wanyakyusa.
Wanyakyusa.
Lakini sio kwamba sisi wote ni Wanyakyusa. Wapo Wanya Mwakalambile, Wanya Mwakarobo, Wanya Mwanani, lakini tumefunikwa na hilo jina sasa.
Okay. Kwa hiyo turudi kwenye wewe sasa.
Ndio. Sasa kwa hiyo mimi ni mtoto wa mzee Andendekise, mtoto wa kwanza. Nimezaliwa huko Tukuyu, kijiji kinaitwa Rupepo, ka kitongoji kanaitwa Liale.
Ndio.
Ni milimani kweli kweli, ambako mimi nyumbani kwetu hata baisikeli ilikuwa haifiki.
Du.
Sasa hizi ndo tumechonga chonga vibarabara. Kwa hiyo mimi mtoto wa polini kabisa, kijijini kabisa huko. Nimekulia huko, nimesoma shule moja inaitwa Rupepo, nilimaliza miaka ya 83, darasa la 7 Rupepo.
Lupepo.
Kwa hiyo baadaye tukaendelea na maisha, sikufanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari. Na unajua kijijini ukishamaliza shule unachowaza ni kuanzisha shamba. Ulime, ukishalima uoe. Ukishaoa upate watoto. Kwa hiyo yani vitu vingine vya future sijui nitakuwa nani, wewe unakuwa future yako ni kuwa mkulima.
Future ni ajali.
Yani ni kama ikitokea. Kwa hiyo basi nilipoendelea kuishi hapo kama mwanakijiji tu wa kawaida, Kijana mtukutu, mkorofi, msumbufu. Lakini siku moja nikakutana na mahubiri. Ndipo nikaamua kumpa Yesu maisha yangu na kubadilika. Nikaanza na mimi kufundisha. Mimi mahubiri yangu nilianzia vilabuni.
Klabu cha pombe? Vilabu vya pombe?
Naenda pale namuomba, si unajua vilabu vinakuwa na mwenyekiti. Naenda kumuomba mwenyekiti, naomba kuhubiri kidogo. Kwa hiyo mwenyekiti anasema jamani, tumetembelewa leo. Kwa hiyo walikuwa nimeanza kuitwa mchungaji nikiwa hata sio mchungaji kabisa, wala si kwa sababu ya kwenda kuhubiri hapo.
Sio mchungaji.
Kwa hiyo anawatoa walevi wenzake pale na wahubiria hapo, wenye kunimwagia pombe, wenye kufanyaje, naendelea. Lakini pia madhabahu yangu nyingine ilikuwa makaburini, akifa mpagani. Maana akifa Mkristo au mtu wa dini ana viongozi wake. Akifa mpagani mimi ndo nakuwa mchungaji wake. Kwa hiyo naomba jamani, naomba nihubiri kidogo hapa. Kwa hiyo wale ndugu wa marehemu wanasema tena alikuwa hasali. Bahati nzuri umekuja wewe, basi umuhubirie. Wanafikiri nikihubiri huyu labda ataenda mbinguni. Kumbe mimi sina shida na huyo, na shida na wale. Na nilikuwa nahubiri hapo, nasoma vifungu. Wakati mwingine unasoma kifungu kinaenda huku, mahubiri yanaenda huku. Kwa sababu ndo nimetoka kukata shauri, sijui Biblia. Lakini unasoma kifungu kinahusu upendo, mimi nimekazana walevi, naona yani. Kwa hiyo lakini bahati nzuri kwa sababu unawahubiria ambao na wao hawajasoma Bible, kwa wote mnakutana Pipa na mfuniko.
Kama draw.
Kwa hiyo wote wanakuelewa tu, hakuna naye kuhoji. Kwa hiyo tukaenda hivyo. Sasa siku moja akaja mchungaji mmoja ambaye ni mwalimu wa chuo. Akanikuta kwenye msiba, ulikuwa msiba wa ndugu yake. Wakanipanga nihubiri kwa sababu nimezoea kuhubiri hubiri huko. Kwa hiyo nikahubiri. Sasa yule mchungaji kwa sababu pia alikuwa mwalimu, akaona huyu mtu kama ndani nakiona kipawa.
Ila
kuna kalama, shida ni shule. Shida shule, mistari inaenda huku, mahubiri Kwa hiyo tukimtrain huyu anaweza kama msaada wa kanisa baadaye.
huku.
Kwa ndio akaniita pembeni baada ya kumaliza ile ibada. Akasema mchungaji, naomba siku moja, kipindi cha kuniita mchungaji, akasema rafiki yangu, naomba siku moja uje ututembelee pale chuoni siku fulani. Kumbe hiyo siku ameandaa ni mtego. Kwa sababu mimi nilikuwa nakataa kusoma. Nilikuwa naona kabisa kusoma nitaenda kumchanganya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikasema mimi mahubiri yangu ni Natiririka tu.
Unatiririka tu.
Lakini kumbe elimu inasaidia. Mungu anakutumia pia kulingana na upana wa uelewa wako.
Ndio.
Milango itafunguka kulingana na upana wa capacity yako ya uwezo wa kuelewa vitu. Kwa hiyo akasema huyu ngoja nimtegee. Bwana, uje siku fulani chuoni ututembelee. Kumbe siku hiyo ndio siku wanawafanyia interview wanafunzi wapya. Nilipofika pale akasema asante kwa kuja, ingia humo ndani kuna mtihani. Nikauliza mtihani? Akasema wa nini? Akasema wa Biblia. Mimi akasema si wewe unahubiri, tumetunga hayo wewe unahubiri, nenda kafanye mtihani mle. Hasa watu wapo wengi, kubishana siwezi. Wenzangu mle wametangulia nusu saa. Mimi nikaenda hapo nikapewa karatasi yani. Wewe fikiri umetoka kushika mpini wa jembe unakuja kupewa kakalamu ili ufanye mtihani. Kwa hiyo nikaendelea hapo nikafanya ule mtihani, bahati nzuri nikakuta vitu kama navielewa hivi. Nikafanya fanya, ukweli sijui kama nilifaulu ule mtihani au sikufaulu. Ila nilishangaa tu naitwa chuoni kwamba na wewe ni miongoni mwa Ujiunge na chuo.
ujiunge na chuo.
Nikajiunga na chuo hapo, nikasoma Bible hapo, nikasoma miaka yangu 4. Na siku ya kuhitimu nilipewa zawadi ya mwanafunzi mvumilivu. Kwa maana ya kwamba waliamini huyu mtu hawezi kukaa chuo. Kwa sababu ya mialiko ile ya kwenda kushoto na kulia. Hasa wakashangaa nimesoma mpaka mwisho. Kwa hiyo tukapewa zawadi wawili, aliyekuwa na akili darasani na mimi mvumilivu. Kwa hiyo tukapewa zawadi pale. Hasa wakati nakabidhiwa zawadi, mwalimu mmoja alitoka chuo cha Arusha kile cha Mount Meru University, ambaye ndo alikuwa anatutunuku vile vyeti. Akasema ungetamani kuendelea? Nikasema natamani sana, ila sema tu uwezo. Akasema usijali. Kwa baadaye ndo unajua elimu ni kama ulevi. Ukimaliza stage moja unatamani uende Mbele.
mbele.
Na ndio maana walilazimisha kuingia, wakajua tu nitauona utamu wa elimu. Baadaye ndo na mimi nikaanza kuona utamu wa elimu, ndo nikaenda. Kipindi hicho fikiria, nimekwambia niliishia la 7. Kwa hiyo hata Kiingereza hata the sijui wanaandikaje. Sasa wakaniambia kuna English course.
Nikasema Kiingereza nilikuwa nakitamani. Wakasema twende. Kwa hiyo nikaenda huko nikapata pesa nikajilipia ada, nikaenda Arusha. Tukakutana na mwalimu wa Kiingereza ana wiki mbili, ni Mwamerika. Ana wiki mbili tu. Kwa hiyo Kiswahili hajui kabisa. Nakwambia Bwana Sami, siwezi kusema uongo, niko mbele ya watu na wanatuangalia. Mwezi mzima simusikii, simuelewi. Yani nasikia tu kama kitu kinalia, kama kitu kinalia. Yani natoka mle darasani sijaandika chochote.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima. Sasa wanatamani wanifukuze, lakini title ya jina ilikuwa imetangulia. Kwamba jamani huyu ni mtu mhubiri anazuka, sasa mkimfukuza itakuwa aibu. Kwa wakasema ngoja kwanza tuvumilie aje ashindwe mwenyewe. Baadaye nikaanza kujipa kazi. Kumbuka wakati huo ni mtu mzima na familia. Nikajipa kazi, nikasema sasa nitakuwa nashika vocabulary hizi 5 kutoka asubuhi mpaka saa 6. 5 saa 7 mpaka jioni. 5 usiku. Kwa nashika neno, kwa mfano table naweka meza. Window, dirisha, si vitu gani? Kwa nikaanza na vitu vya ndani. Nikavishika vyote vya ndani. Nikaanza vitu tunavyotumia hivi, sijui nini, vitu gani, nikavishika. Nikaanza. Kwa hiyo mwalimu mmoja aliniambia ukifikisha maneno 600 utakuwa na uwezo wa kuongea Kiingereza ila ile broken English. Nikasema swala la broken achana nalo, nishike tu kidogo. Kwa hiyo nikakomaa kweli, tukawa na rafiki yangu mmoja tunamuita Sirwimba. Kwa hiyo tukawa tunapeana mazoezi, tumelala kitandani maana alikuwa roommate wangu. Kwa hiyo analala pale anashika daftari, table. Mi nasema meza. Si nini, mpaka tunalala saa 6. Kwa hiyo Bwana Sami, ikafika baada ya miezi miwili nikajikuta kichwa kimefunguka. Mwezi wa 3 tukafanya mtihani, nikawashinda na wale wa form 4 waliokuja kuprove Kiingereza chao, nikawaacha. Tulipomaliza miezi 6 tukafanya mtihani, nikafaulu vizuri.
No.
Mwisho wakasema kwa Kiingereza hiki unaruhusiwa kusoma masomo ya diploma. Kwa nikajiunga na diploma. Sasa kule ni Kiingereza kitupu.
No.
Kwa nikamaliza diploma nikafanya vizuri, andiko langu nikaandika vizuri, kila kitu kama vizuri. Wakasema kwa elimu hii unaruhusiwa kusoma digrii ya kwanza. Kwa hiyo nikajiunga na digrii ya kwanza, nikamaliza vizuri. Yani kwa hiyo hapa nilipo na kadigrii ila kakuunga na sorote.
Kakupambana sana.
Kakupambana mno. Kwa ndio maana mimi hata sijivuni sana na kaelimu kangu, maana nakajua nilivyo kaunga unga.
Chomoza, a hub of hope.